Ndani ya Tubonge asubuhi ya leo kuna takwimu ama kuna research ambayo imetolewa pale ambayo imeshtua wengi, na ni research ambayo ilifanyika Afrika hapa, na majibu yaliyotoka kuna uwezekano mkubwa kwamba inaweza kuwa ni ukweli, lakini kabla tupime uzani wote, tutalirusha na tutalijadili tupate kujua ukweli wake upo wapi.
Yes.
Na katika hii research inasema ya kwamba katika continent ya Afrika, inasemekana kwamba katika continent ya Afrika kumepigwa research na ikaonekana ya kwamba kuna wazee wengi, nasikia hiyo, wazee wengi ambao wako na watoto nje kwa kujua na kutojua.
Ehe. Okay.
Ndio maana unapata Afrika ndiyo continent ambayo inayolead wakati wa matanga. Unasikia mimi ni mtoto wa mtu fulani, babangu ni mtu fulani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na asubuhi ya leo nikataka kujiuliza, je, ni ukweli ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba wewe ambao unanisikiza asubuhi ya leo uko na mtoto pahali na hujui?
Na ujui ama labda tengine unawafahamu lakini umezuia mama ajui.
Ndio. Na research inasema paliposimama wanaume watano, watatu
Ndio wana watoto nje.
basi unajua wako wote.
Huyo mwenye research akunywe soda ile kubwa ya 2 lita baridi na boflo mbili, maana amegonga ndipo.
Ndio. Boflo kwa bili yako. Nasema hapo ujumbe upo.
Yani true story.
Ndio.
Kwanza ukianza na hiyo kwamba ni barani Afrika.
Afrika kwa jumla.
Wajua Afrika yani kwa hali ilivyo tulivyoumbwa, yani alhamdulillah maswala yale au kitulinganisha na wazungu tupo vizuri.
Ndio. Ndio.
Tumesisimka zaidi sana, damu moto sana yani, si ndio?
Damu moto. Kokote kambi. Kokote mkuki.
Halafu pia kwenye mafunzo yenyewe hakuna mwanaume mwenye wa mwanamke mmoja, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Tunatembea, tunafanya huku na huku na huku na huku.
Ndio.
Fertility rate ya Kiafrika wewe mwenyewe unaiona tayari, tupo vizuri, lakini kwa sababu ya fiche fiche zetu ndio huwa wanakuwa nje.
Iko juu. Ndio.
Mimi naweza kubaliana na hiyo research,
Kwamba kuna uwezekano kwamba ni ukweli.
sio uwezekano, ndio hali halisi.
Ndio. Kumbuka ya kwamba kuna vitu ambavyo sisi kama Wakenya ama Wanaafrika tuko na tabia. Tunapiga sherehe mbalimbali. Kuna uwezekano labda ulikuwa pahali.
Unajua hususan msimu huu wa kijenzi huwa tunaita one night stand, one night stand zile.
Ndio. One night stands kibao.
Alafu mara nyingi tunazipiga tukiwa kidogo tigili tigili.
Tingili tumetingika kidogo.
Sometimes ile maneno yenyewe hata kama uko tingili huwa akili hazipo pale.
Ndio.
So tunateleza huku na huku. I am sure Main Man Rio at your age right now ushawahi kupata hii statement ya kwamba sijaona siku. Ushawahi pata hiyo statement kwamba jamani ni kama niko na ujauzito wako, either ukaruka ama ukakubali ama ukatafuta njia mbadala mwenyewe ya kunini pale.
Ndio. Ehe. Ya.
Hiyo I am sure.
Ya.
I am sure kuna nzie mahali hapa tukiuliza wanaume kama wana watano atakwambia kuna mtu bana, mimi naona aliniweka mahali huyu, mimi hapana.
Ndio.
Ama ni ukweli jamani, mimi na wawili wako Homa Bay, lakini ngumu kufika huko, alienda na mama yake, hata sijawahi muona tena.
Sijaimwona. Na vile vile pia ukiangalia katika maisha ambayo tunayoishi, kuna rafiki yangu fulani ni dereva wa matrela.
Aya, ilikuwa na japapo hapo
Sasa yeye ananiambiaga mwanangu ya, mimi paka Rwanda.
Haki ya nani?
Wakiamua kunifuata jamani.
Nampitisha Kasonga. Oi, jamani, mdomo niponye.
Wewe wheelchair iko.
Madereva wa matrela, ma DJ, wasanii, ma public figure hao, manesinesi, yani tuseme maafisa wa polisi.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Kuna wale wa idara pale.
Hey!
Wale wa idara wale.
Makondakta wote na madereva wao.
Ndio.
Kote hao ni watu wa moto ambao yani hawakosi huku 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 huku.
All right.
It's true. The research is very much true.
Kwa hivyo
Hata ina discussion.
ina discussion hii.
Wewe hata mtu akishika simu aseme tu true, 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 true.
Chatu sikia nasemaje? Mili. Mili.
Hai.
Hi.
Mimi kuna polisi mwingine nilizaa na yeye hata saa hii hajui mtoto anakaa aje.
When was that, Mili?
Eh?
2 years.
Kwa maandamano.
Hapana.
Alikuwa tu posted karibu na nyumbani.
Na huku tu Kayole.
Na sasa hivi yeye alipigwa transformer, ako bado ako Oyole.
Alipigwa transfer kwa Nakuru.
Hata apigi hata simu.
Hata sitaki, hata aenda akiendanga. Huyo karibu aniue. Mimi ni kichwa ngumu, sasa hata tu tuta hivyo.
Unatoka Uyole. Tuko mbele pamoja.
Sasa mtoto akiuliza baba yake ako wapi, utasema baba ako wapi?
Nachoma.
Ndio mbona unauliza baba ako wapi, anasema baba alikufa. 1GB.
Vipi vipi Jul?
Uko salama bwana?
Biole niko loud and clear.
Lazima uko na mmoja wawili nje wa GB.
Aje nikwambie Sugar Boy, aje nikwambie. Mtu mwenye anajuanga mtoto ni bibi ba.
Okay.
Mwanaume hata unajua wanaume wengi maybe tunalelewa ni wanaume wenzetu.
Si ndio ushaisingiziwa lakini
Hiyo iko bana kama kawaida.
tuko mbele pamoja. Huyo wako. Usiseme ho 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 ho.
Umesingiziwa, hakuna kusingizwa kokote. Huyo ni wako, huyo ni wako. Sylvia.
Yes, Manrio, mko vipi na Sugar Boy?
Sisi tuko salama hapa. Umesingiziwa wewe ama wewe ni wa kusingizia?
Ah, hao jamani, ukweli tunalea watoto ambao waliwaruka,
Ehe.
Okay.
lakini kuna wenye wanakubali kubeba tena hiyo mzigo ambayo sio yao. Sasa wanafanya nyo wanajua.
Kina dada nao. Hello.
Hello, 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 Radio Maisha.
Good morning babangu.
Good morning.
Unakubaliana na hii research ya kwamba jamani wa Afrika bana tumeacha watoto wetu huko nje wengi sana?
Nakubaliana sana sana tena sana. Kwa sababu
Unajishuku kuna kadhaa nje.
kwa mfano hata mimi hapa niko na mtoto nje miaka 2.
Oh.
Lakini mama hajaijua hata kidogo kabisa kabisa.
Lakini yule mtoto wa nje anajua wewe ndio dadii.
Anajua hata mamake twakaa naye, twaonana kila wakati.
Lakini bibi yako ndo hajui
Bibi hajui.
Tuko mbele pamoja.
Na bado bi. Yeah.
na bado anasema anaendelea.
Tuko na mzee wa Ugiriamani mwenyewe ambaye ndio mbunge wa Ganze 2027 Sam Amani.
Ganze mwenyewe.
Kuna utafiti hapo umesema hii Afrika kwamba sisi wanaume wa Kiafrika 70% kati ya watano watatu wetu tuko na watoto nje ya ndoa.
Ni kweli. Utafiti ni kweli.
Umekubali?
Na nishakubali.
Wangapi wetu wako nje Sam Amani?
Kama mimi sina,
Sasa usiogope, this is a free.
Tuko off mic, tuko off mic.
Go off mic yani.
Wangapi uko nao nje?
Usiogope. Tujadiliane.
Dar es Salaam ulienda wewe.
lakini sina.
Na ulikaa sana Dar es Salaam.
Lakini sina. Lakini utafiti ni wa kweli kabisa.
Hii Kenya umezuru sehemu ngapi labda kwa muda wako?
Mbona ujengi?
Hilo swali tulijibu ama tuseme some stories in the newsroom must die.
Hiyo iko kwa news wire huko Spice.